Habari za wakati huu mtazamaji wa BTV, na wakati mwingine tena tunapokutana katika kipindi cha Gwala Gospel. Ni kipindi ambacho unapata fursa ya kuweza kutazama na kuwasikia waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili. Na siku ya leo pia katika studio zetu za BTV tuna mgeni ambaye atajitambulisha kwa majina yake kamili na leo ana nini ya kutuambia katika studio zetu. Hivyo nimkaribishe na kisha tutaendelea. Jina langu ninaitwa Neema Dandida na uweze kumsikia mgeni tuliye naye hapa studio.
Kwa majina naitwa J Jonas. Ni mwanamuziki wa muziki wa Injili, ni recording artist wa muziki wa Injili. Na nimefurahi kuwa hapa pamoja na wewe siku ya leo. Na kimsingi tumeandaa ibada ambayo inakwenda kwa jina la Ujazo, ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2017 katika kanisa la Bonde la Baraka, Sakina area.
Nini hasa lengo la kuandaa hiyo event?
Lengo la kuandaa hii event ni kufanya watu wajazwe tena mwili, nafsi na roho.
Kujazwa, ukisema kujazwa bado kuna mtu haja na anakuwa na maswali, na labda ungetuambia kwa kifupi kujazwa, kwa sababu watu wana mizigo mara pengine, na kuna watu ni watumishi na watu wengine mbalimbali ambao wanatamani kujua, na mara pengine ingekuwa ni kitu cha tofauti.
Ukizungumzia neno ujazo kwa tafsiri ya Kiswahili haraka haraka, kama unataka kufanya ujazo, maana yake kuna kiwango fulani ambacho kimepungua ama hakikuwahi kufikia hicho kiwango ili kiwe top, kiwe full. Kwa hiyo tunaposema ujazo, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vijazwe. Kwa mfano upendo, sio tu roho wa Bwana, lakini kuna upendo, kuna watu ambao wameumizwa mioyo yao, kuna jinsi ambavyo makovu ya watu ya ndani ambayo hayaponyeki yanatakiwa yasiribwe, yale yafutwe. Kuna jinsi ambavyo watu wanataka kukutana na Mungu katika kusifu na kuabudu, lakini kuna watu wanataka kusikia shuhuda za watu fulani ili ziwajenge. Kuna watu wanapitia vitu vigumu, mimi binafsi nimepita vitu vingi, na ukija katika ujazo tarehe 22 vitu vyote hivi utakwenda kuvisikia na utajua ni jinsi gani unakwenda kujazwa na kutakuwa kuna uponyaji wa mwili, nafsi na roho yako.
Ni watu gani hasa umewalenga katika Kristo?
Katika ibada hii nimelenga watu wote, sana sana ambao natamani niwafikie ni watu ambao hawamfahamu kabisa Kristo, lakini nataka watu ambao wapo kanisani tayari wanamjua Kristo, vijana, wazee, familia, yani watu wote ambao wanaweza wakaja, wanakaribishwa sana. Kuna kitu kwa kila mmoja katika hizo sehemu nilizozitaja.
Na kwa wakati uliobaki na tayari umeshafanya maandalizi, unafikiri ni mwitikio gani utakuwepo, kwa sababu tayari utakuwa umeshaona matokeo?
Kusema kweli, nimeshawahi kuandaa events nyingi na ibada kama za namna hii, lakini ujazo imenishangaza. Kuna mwitikio umekuwa mkubwa, kuna watu wakubwa ambao wananipigia simu na wengine wana support, wengine wanauliza nini kinatakiwa kifanyike, na kuna watu hata sijawategemea, wengine siwafahamu, wananipigia simu au wananitumia message. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri. Ni wewe tu ambaye mtazamaji wetu unatuangalia sasa hivi labda ndio haujui nini kinatokea, lakini tayari kila mtu yuko tayari kujaza katika ibada hii ya Jumapili.
Na vipi wewe kama msanii wa nyimbo za Injili, ni kwa nini umeamua kuandaa hiyo event?
Yeah.
Umetuambia, lakini vipi kuhusiana na upande wako wa uimbaji?
Upande wangu wa uimbaji niko vizuri. Sibahatishi kwa sababu sifanyi hichi kitu kwa kutesti zali. Watu wanasema tutafute tobo, sijui kufanyaje. Sibahatishi. Hiki ndio kitu ambacho mimi nimezaliwa kukifanya. Yaani kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu ndio hili watu wanakwenda kuliona katika ujazo.
Labda ni wimbo gani ambao umekuvutia wewe sana sana katika nyimbo zako ulizoimba na unatamani katika event hii ya ujazo watu wajazwe na kupitia wimbo huo pia wabarikiwe?
Kuna nyimbo mbili ambazo mimi binafsi zinanigusa sana. Na nyimbo ya kwanza, nyimbo ambayo nimeachilia recently, inaenda kwa jina la Kwa Utukufu Wako Bwana. Na moja ya maneno, sehemu ya maneno ya nyimbo hii inasema, uonaye ya sirini na kuponya maumivu ya ndani. Wewe ngao yangu, ngome yangu, nguvu zangu, kwako napata kila ambacho nataka. Kwa hiyo tayari nimeshaelezea jinsi gani ambavyo mimi nimeshajazwa.
Je, vipi kwa upande wa waimbaji wengine wa nyimbo za Injili watakao kuwepo kwenye hiyo event?
Kuna watu tumewalika Shango Voices, vijana wa Arusha. Nao ni watu wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki. Pia tumewalika Pikas, ni wanafunzi wa chuo cha uhasibu. Pia tumewalika watu mtu anakwenda kwa jina la Kevin Weber, mshindi wa GSS kanda ya Arusha. Alafu kutoka kuna watu wanaitwa Wech, nao ni vijana wapya kabisa katika gospel. Kwa hiyo ni event ambayo imekaa vizuri na kila mtu ambaye anakuja. Kuna mtu mwingine ambaye nilitaka kumsahau, anaitwa Shedrack Simbaye, ni mwanamuziki ambaye anachipukia, anafanya vizuri sana kwenye mambo ya African Fusion Gospel. Kwa hiyo tumejipanga. Itakuwa ni ibada nzuri.
Ni aina gani ya uimbaji wewe unaotumia?
Mimi nafanya kila aina ya uimbaji. Nafanya contemporary gospel, naweza kuimba reggae, naweza kuimba African praise, nafanya style zote za music.
Wow.
Na mtazamaji wa BTV, bila shaka umeweza kumsikia ni mwandaaji wa ujazo utakaofanyika katika Bonde la Baraka. Usikose siku ya tarehe 22, siku ya Jumapili. Labda utuambie ni muda gani utakaofanyika?
Ibada ya ujazo itakuwa tofauti. Tumesema tunaanza saa 8 na tunaanza saa 8 kamili. Ikifika saa 8 kamili, ambaye hatakuwa amefika katika ibada ya ujazo ndio huyo tunaanza naye. Kwa hiyo nikusihi sana uwe on time, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri tumekuandalia na muda hautoshi. Kwa hiyo tukianza saa 8 kamili mpaka saa 12 kamili tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nakusihi sana uwe on time.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Naam, ubarikiwe sana na wewe mtazamaji wa BTV popote ulipo. Na nikusihi tu usikose siku hiyo, maana utakuja kujazwa na mizigo yako yote kuondolewa. Jina langu naitwa Neema Dandida, endelea kutazama BTV.